Familia moja katika wadi ya Igwamiti, kaunti ya Laikipia inamwomboleza mwanao wa kidato cha tatu kwa kujitoa uhai. Reuben Mbugua aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Action aliripotiwa kutoweka na baadaye mwili wake ukaopolewa kutoka bwawa lililoko karibu. Wenyeji sasa wametoa wito wa kubuni mikakati ya kushughulikia tatizo la afya ya kiakili ili kuepusha visa kama hivyo.
Katika kijiji cha Igwamiti, baba aliyetamaushwa anaomboleza kifo cha mwanawe aliyetarajiwa kuwa na maisha bora katika siku zake za usoni. Reuben Kibe asemekana alijitoa uhai kwa kujirusha katika bwawa lililoko karibu na eneo hilo. Nahashon Kibe amesema mwanawe alikuwa mwerevu hadi alipofika kidato cha tatu, ndipo alipoanza kuonyesha dalili za msumbuko wa mawazo. Juhudi za kubaini chanzo cha mabadiliko ghafla kwenye mienendo ya kijana huyo hazikufaulu.
Sijui ni shida gani ambayo ilipata huyu kijana, sijui ni mafikiria, alikuwa akifikiria sana. Nilirudi nikapatwa na jeraha ati ametumbukia kwenye damu,
Mbali na kuomboleza kifo cha mwanawe, familia hiyo imesalia na maswali ikitaka kubaini kilichosababisha ajitoe uhai.
na kwa dakika hii sasa tunaomboleza. Sina nguvu. Serikali simunisaidie pale nimefika.
Sijui ni nini ilishika yeye, juu hii maneno ilikuja tu kwa ghafla, kabadilika tu na kufika kujitoa uhai. Sasa hiyo ndio kitu ambayo inatushinda, nini ilitokea?
Na hakuna shida alisema kwangu ati inamkabili kwa sababu hata hakuwa ameadhibiwa shuleni.
Wenyeji wanataka maafisa husika kubuni mikakati ya kukabiliana na matatizo ya kiakili miongoni mwa vijana chipukizi ili kuzuia visa sawia.
Ni vizuri hata sisi wanaume tunajua tunajifanyanga sisi ni wangumu, na unakuta sasa wanaume ndio tunajinyonga, unajiua. Ni vizuri mens tuongee. Ukiwa na shida rohoni, kwa mafikiri yako ongea, ambia mwanaume mwenzako. Na wewe mwanaume ukiambiwa mambo na mwanaume mwenzako, wacha kupeleka nje, kaa na hiyo maneno, tusaidiane.
Yusuf Kurunzi, Mashinani.